Tuambie mumesongeshea wapi ili hao vijana waone kama wanaweza ingia pia hapo, safari yao ya Singapore pia ianzie tu hapa hapo.
Yeah, safari ni Singapore, hakuna safari ingine. So katika hii agenda ya Mheshimiwa Rais Ruto ya economic transformation, malengo makuu ya hii agenda ni ajira kwa vijana, na ajira kwa vijana inakuja mara mbili, either vijana wajiajiri ama waajiriwe. So katika harakati za kuajiriwa, Mheshimiwa Rais ameweka mipango minne kabambe ya kufanya vijana waajiriwe. Kwanza ni ile ya ujenzi wa zile nyumba za bei nafuu. Ya pili ni mambo ya kazi majuu. Ya tatu ni kazi za dijitali, na nne ni kazi za viwanda, ambayo mpaka sasa tunajenga viwanda katika kila kaunti 47 ili vijana waweze kupata ajira, na pia kuna zile special economic zone ambayo Mheshimiwa Rais amesema tujenge zingine tano, na moja iko hapa Eldoret ambayo tuta inspect baada ya event hii. Lakini kwa wale ambao wanataka, vijana wanataka kujiajiri wenyewe, ni shida tatu wanakuanga nazo. Ya kwanza ni mtaji, ambayo ni pesa, ambayo Mheshimiwa Rais kwanza ameweka mpango wa Hustler ambao unapata mkopo, lakini sasa ame upgrade, imekuwa sasa mpango wa kumiliki mwenyewe, unapata capital ambayo ni free. Kwa hivyo hiyo tunashukuria kwa vijana kupata hiyo. So ya pili, baada ya kupata mtaji, ni soko la ile ambayo watakao kuproduce kwa biashara yao. So Mheshimiwa Rais huko ulimwengu mzima amefungua soko ya kuuza kama wale wanataka kuexport, lakini kwa wale wanataka tu soko la hapa hapa mjini, sisi tuko na mpango kwenye serikali kwa ministry yetu inaitwa County Boresha Biashara, ambao tutakuwa tunawa invite alafu tunawa connect na wale tunawa link na customers kwa ile biashara yao izidi kupanuka.
Okay.
Na ya tatu ambayo vijana wanataka katika kufanya biashara ni mazingira ya hiyo biashara iweze kupanuka na kuendelea. Sisi kama ministry yetu tumetengeneza sheria ambayo Mheshimiwa Rais tayari ashaweka sahihi, inaitwa County Licensing Uniform Procedure Act, ambayo zile leseni ambazo mnatozwa zinapunguzwa, kwanza zisiwe mingi, pili zifanywe tu kwa mara moja, ikuwe tu one stop, mtu anapata leseni zote. Tatu, zikuwe rahisi kuzipata, zikuwe automated, na nne, ule wakati wa kupata hizo leseni, we have limited in the act that leseni yoyote ambayo utataka within 20 days, kama county haijakupatia basi leseni ushapata. It is deemed that you've gotten the license, kama watu wanakusumbua kwa county. Na nashukuru nimeona governor pia wameongeza wakisema watapeana waiver, hata si lazima kuapply hizo leseni.
Makofi kwa PS. Jana nimepata hapa message, wananiambia jana waziri wangu Oparanya ulisema hii mpangilio ni ile ya bottom, sijui ulisema bottoms ama bottom up. Kwa hivyo mtu ampatie mic. Vijana wanauliza hii pesa ikiingia kwa simu itakulwa na Fuliza? Mtu apatie. Mulifuliza na mko na Hustler Fund deni, situlipe.
Asante sana.